Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Suala linakuja jengine, sawa, hujaweza kuwazuia, sawa, hujaweza kuwazuia nini, kwa nini sasa ukae hapa? Ndiyo katika surati Twaha kule anajitetea Haruna baada ya kuambiwa, kwa nini usinifate? Kwa nini ukakaa hapa? Haruna anasema khiftu, nilichoogopea au nimeogopea, antakula, wewe kiongozi mkuu usije ukasema farakta baina bani Israila, umewagawa wana wa Israeli, kundi moja umeliacha hapa, kundi moja umeondoka nalo. Hichi ndicho nilichoogopea. Tizama, tizama maneno ya Mtume Haruna. Hili dude midude hii inaabudu sanamu tayari ishatoka ishartadi, Lakini bado ni Banu Israila, bado ni wafuasi wa Musa, na hawa huku waliobaki nao Haruna kidogo ni watu wa tauhidi. Kaacha Haruna kuondoka na hawa isije kuonekana kawagawa Bani Israila. Lakini leo kiongozi wa dini ya Kiislamu anavyodai anawagawa Waislamu. Hana kisisi kuambia msisome kwa shehe fulani, msisikilize darasa ya fulani, msisikilize redio fulani, msimsikilize mhutubu fulani, kama kwamba yeye ameshapewa okay na Mwenyezi Mungu, wewe ndio uko katika sahihi. Anawagawa Waislamu. Haruna anakosa kuondoka mahala ambapo watu wanaabudia ndama, anaulizwa anasema khiftu, nimeogopea antakula farakta baina bani Israila, umewagawa wana wa Israili. Umoja wa Islamu ndio tunaweza tukasogea. Tumefahamiana? Wewe kuwa Answari, mimi nitakuwa huyo Kadiria unavyonita wewe Sufi, wewe kuwa Salafi, wewe kuwa nani Hizbu Tahariri, wewe kuwa Answari sijui, wewe kuwa utakavyokuwa. Sote si ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Tubaki tuwe kitu kimoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Haya majina sijui ya Washazilia au Kadiria au sijui Salafi au sijui Answari au majina haya siyo yatakayotufikisha kwa Allah. Kitakachokufikisha kwa Allah ni tauhidi yako kwa Mola wako Subhana, na kutambua utukufu wa Mtume Muhammad na mafunzo aliyokuja nayo, ndiyo yatakayokupeleka salama kwa Allah. Kuitwa tu salafi, hilo si jina tu. Hata ukizaa mtoto unaweza ukamuita salafi, ndio kashakuwa mfanya ibada. Unaweza ukamuita Answari. Wapo watoto Answari. Pale kwa Mwalimu Waziri tulikuwa tuna mwanafunzi anaitwa Answari. Ushafahamu? Kuitwa jina Answari baba sio ndio musamma, hiyo ni ismu musamma. Je, kweli Answari? Huyo anaitwa salafi. Tunaweza tukamuita mtu yote salafia. Huyo mwanamke tutamuita salafia, mwanamume tutamuita salafi. Ushafahamu? Lakini ndio kweli yuko kama Abubakari? Ndio kweli yuko kama Omari? Ndio kweli yuko kama Ali? Hayo majina tu. Kwa hivyo tusifarikiane, tusiwagawe Waislamu, tusimame kuwaleta pamoja Waislamu.